Leo nimekuja Twanga Pepeta. Twanga Pepeta leo wana mazoezi yao. Mambo vipi? Mambo vipi?
Yeah, fresh kabisa.
We, naona Twanga kama Twanga.
Tuko hapa Boss Lady Maimartha wa Jesse, vijana wako mazoezini. Kuna kitu tunafanya, unajua mambo yetu ya Ramadhani na badi inaisha hii, tunakuja kwenye mambo ya Pasaka na nini, ili tunaandalia wapenzi wetu vitu vizuri vizuri vipya kabisa.
Okay, vitu vipya. Simama tuongee. Wanasema Twanga ya zamani tofauti na ya sasa. Unadhani utofauti wanaoongelea watu ni upi?
Tofauti na Twanga ya zamani na ya sasa ni tofauti. Kwa sababu gani? Kama unavyoona mimi nimeingia Twanga kijana mdogo, lakini sasa hivi ukitembea utaje wazee wa Twanga lazima na mimi ni mmoja wapo. Kwa hiyo tuna vijana wadogo wadogo hapa, kina Joshua kama unamuona kijana huyu anaimba vizuri, na huyu hapa Feti mdogo tu anaimba vizuri.
Naimba vizuri.
Kwa hiyo tuna damu changa, ndio maana hata wanamuziki wetu tunaofanya sasa hivi ni tofauti sana.
We.
Ni tofauti na zamani.
Kilichonileta kikubwa ni kukupa ratiba kamili ya Twanga Pepeta. Jumatatu ya Pasaka watakuwa pale Target. Hodi hodi Target.
Ndani ya Target, ndio maana tuko kwenye riaso kidogo. Target show, Target ni show ya Pasaka tu, ingawaje inafanyika Target.
We.
Kwa hiyo pale tutafanya vitu fulani hivi maalum kwa ajili ya Pasaka na wapenzi wetu watakao kuja Target.
We, burudani zitakuwa nyingi sana mji mzima huu. Lakini burudani ya Jumatatu pale Target, mnawaahidi nini wa Tanzania utofauti wake?
Labda niwaambie watu wa Dar es Salaam na Watanzania, burudani ni moja tu. Burudani ni Jumatatu, burudani ya Jumatatu Pasaka ni moja tu. Twanga Pepeta ndani ya Target. Tutapiga nyimbo zetu na nyimbo mpya 4 ambazo hazifanani na nyimbo ya Twanga Pepeta yoyote wala hazifanani na bendi yoyote.
We. We. We.
Tunapiga, tukisema mabadiliko, tunaongea mabadiliko ya kweli. Tumepiga mziki, tumebadilisha. Tumeubadilisha mazima. Tunataka washabiki wapya nao ambao wao wapya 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 chini chini na tumewagusa. Wataenjoy.
Mambo yote unaambiwa Jumatatu ndani ya Target. Mwingine anajiuliza Target ni wapi? Yes.
Target iko Mbezi ya chini huku. Mbezi ya chini unapita Wasafi kwa mbele kidogo kule. Kwa hiyo najua ni Mbezi ya chini kule. So karibuni, ukiingia kwenye map, nini ya map ya location utapata Target. Wewe ingia tu, andika Target ila kuja, kwa sababu iko kimataifa zaidi.
Hivi kiingilio kipo kweli siku hiyo?
Kwa kiingilio naona wameshalipiwa.
Wameshalipiwa.
Wameshalipiwa sababu show ya Pasaka ni show kubwa sana.
Sio kubwa.
Kwa hiyo Twanga Pepeta imeshalipwa kwa ajili yenu. Twanga Pepeta imeshalipwa kwa ajili yenu. Kwa hiyo muje pale, vinywaji ni vipo, chakula kizuri kipo, paki ni kubwa ya uhakika. Muje muenjoy Twanga Pepeta ndani ya Target.
Unaambiwa show ni moja tu ndani ya Target. Twanga Pepeta wanakuwepo pale. Of course, ratiba za Target, Ijumaa kuna Tukuyu Sound, Jumamosi Safari, alafu Jumatatu. Jumatatu kama Jumatatu. Tunakutana pale na Twanga Pepeta. Mambo ya Target jamani. Woo! Haya, kumekucha, kumekucha, kumekucha. Jumatatu ya Pasaka. Lakini Jumatatu ndio tunaiongelea hapa.
Hiyo Jumatatu ndio itakuwa balaa. Kwa maana unaona maandalizi haya.
Hatari. We.
Haya maandalizi haya ni kwa sababu ya Jumatatu, siku ya Pasaka.
Jumatatu.
Balaa.
Wewe J4 wewe, Ulivyokuwa na manjonjo stejini, Jumatatu ya Pasaka unawaandalia nini Watanzania?
Vitu vizuri sana vitamu. Kwanza vitu vipya. Sasa hivi tuna mambo mapya ambao siku ya Jumatatu ndio tunaenda kuvitambulisha rasmi.
We, mambo gani hayo jamani?
Ni
Twanga mbona mna siri?
mambo mapya.
We.
Kuna nyimbo mpya, kuna rap mpya. Yaani kwenye tobo sisi tunaziba tobo.
We. Hebu wape freestyle, wape freestyle.
Pale kwenye tobo tunaziba tobo. Kwenye tobo. Yaani kwenye tobo tunaziba tobo.
Unaambiwa usikubali ukaachia tobo kwa sababu Twanga kwenye tobo wanaziba tobo.
Sisi kwetu kazi tu, hatuna mambo mengi. Tunaonesha kazi basi.
We, wanasema wao kazi na mambo yote ni Jumatatu. Wewe. Unafungaje siku 30 alafu ikifika Jumatatu hauji Target kujipongeza? Eneo ni twende kwenye kinanda kule.
Kule.
Jamani tunaenda kwenye kinanda sasa. Twanga ya sasa hivi tofauti na ya zamani. Wewe unadhani utofauti wake ni upi?
Kwanza tumeleta vijana wengi, tumeleta kizazi kipya kingine. Wa zamani tupo kitu tumewaleta na wengine vijana, tumewapa nafasi sasa waje waonyeshe vipaji vyao. Kwa sasa hivi imekuwa yani wanakuja na vitu vipya zaidi. Yaani wanakuja na feeling nyingine tofauti kabisa.
We, hebu wape uhondo wajue Twanga ya sasa tofauti na ya zamani.
Yeah.
Wewe mama. Anaitwa Victor Mkambi, Victor Mkambi.
Nambari 1, mwana Sumbawanga, mwana Sumbawanga.
We, hatari. We. Twanga ina raha yake. Zungumza na wadau wa Twanga, waambie kile ulichoandalia Pasaka hii kwenye maonesho yenu.
Mimi cha kuambia nawaambia waje kwa wingi kwa sababu kuna mambo makubwa mengi mazuri tunayaandaa hapa. Yaani tumekaa jikoni tunapika vitu vizuri zaidi. Wakija watakuja kuona, mimi ni siri. Wakija watakuja kuona vitu vizuri zaidi tumewaandalia vya kisasa zaidi.
Lakini watu wanapenda kukumbuka yule Victor Mkambi wa zamani yule,
Wakija wanapata mambo, yani wanapata mambo mapya, watafurahi
Hapa hapa je kidogo, hapa hapa kidogo. Mambo ya Twanga hayo. Kosa uchekwe. Asante sana kakangu.
pamoja.
Hukeri, huboi wala huchoshi.
Yeah. Kabisa kabisa dadangu.
Nakutakia maisha mema.
Amina.
Mmejipangaje na ushindani wa bendi mkiwa kama wapiga vyombo kinara? Namuona Kanuti hapa. Mambo vipi?
Poa, niambie.
Mmejipangaje mkiwa kama wapiga vyombo? Ushindani ni mwingi.
Kama Shaka Zulu inavyoeleweka, solo lake sio la kawaida nchi, na nawahakikishia Pasaka hii tutafanya balaa kubwa sana.
We.
We, na ndio maana tuko mazoezini hapa tunachimba vitu vipya.
Hey. Wanaitwa Twanga. Wakumbushe jina lako.
Miraji Shakashia Shaka Zulu.
Shaka Shia Shaka Zulu, Kanuti baba.
Niambie kwema.
Lipige, lipige, lipige wasikie. Hii ndio Mai TV na hawa ndio Twanga Pepeta. Ngoja nikupeleke ukakutane na kipaji kipya. Mdada mdogo mzuri mrembo yuko Twanga. Si unanielewa?
Hii unayosikia inaitwa wimbo unaitwa Sawa Sawa.
Ndio. We.
Utunzi wangu mimi Diofe.
Hongera.
Sasa mimi nataka nikuoneshe kitu fulani ambacho ni kipya, yani nataka umsikilize anafanya nini.
Bibie. Amejaliwa. Ndio.
Nikisema mabadiliko, mabadiliko ya kweli.
Twende kwenye sawa sawa pale.
Baby, ngoja nikwambie, mimi nikisusa ndo mapenzi, usinikimbie. Tena baby, usiwasikize, wanataka tuachane, wanivizie. You are my everything, my activity, my only one. You are my everything, my activity, my only one.
We. Huku.
Mana maganga tukikosa naridhika.
Huu stadi wa kuimba, wewe amekufundisha nani? You look young.
Mimi nilizaliwa tu hivyo hivyo.
We, ulizaliwa tu hivyo hivyo.
Nilizaliwa hivyo hivyo, lakini pia nilipofika hapa nilifundishwa na Mama Luiza Mbutu.
Wow.
Nilijifunza kupitia wao kwa sababu nimetoka kwenye Bongo Flava. Kwa hiyo muziki nimefundishwa hapa hapa Twanga Pepeta.
Usiniambie ulikuwa yoyo Bongo Flava. Huku vipi raha eh?
Huku raha, lakini pia unakuwa zaidi.
Asante sana. Hata kutazama Mai TV ni raha. Usisahau kusubscribe Mai TV, kulike na kucomment. Hii ndio Mai TV, usiondoke. Bado tukutane studio.